Na mtazamaji, ndio wa sasa umewadia wa kuziangazia duru za kiuchumi, nami ni Emmanuel Shalali. Tembo 7500 kati ya 12,000 walioripotiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha kwenye uwanda wa eneo la uhifadhi wa hifadhi ya Ruaha Rungwa, nyanda za juu kusini, wamerejea tena kwenye eneo hilo. Kurudi kwa wanyama hao waliodaiwa kupotea kwa wingi kutoka eneo hilo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kumebainika katika matokeo ya sensa mpya ya wanyamapori iliyofanyika Ruaha Rungwa wiki chache zilizopita. Kutoka mkoani Arusha tunaungana naye Ramadhani Mvungi.
Matokeo ya sensa mpya ya Septemba Novemba mwaka huu yametangazwa rasmi jijini hapa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Adelhem Meru, wakati akifungua mkutano wa 10 wa wanasayansi kutoka pande zote za dunia ulioandaliwa na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori nchini TAWIRI. Mapema mwaka huu, serikali, wataalamu wa wanyamapori pamoja na wahifadhi nchini walijikuta katika hali ya sintofahamu baada ya tembo wapatao 12,000 kudaiwa kutoweka ghafla ndani ya kipindi cha mwaka mmoja bila hata mzoga kuonekana.
The Rukwa Ruaha ecosystem, the counting of
Ikolojia ya Ruaha Rungwa, uhesabuji wa mwaka 2013 ulionyesha idadi ya tembo zaidi ya 2000, lakini tulivyohesabu mwaka uliopita matokeo yalikuwa zaidi ya tembo 8,000. Unaweza kuona tofauti kutoka 2000, kutoka 20,000 hadi 8,000 ndani ya mwaka mmoja, na ukifanya hesabu vizuri utagundua tofauti ya tembo 12,000.
8,000 within one single year.
Hata hivyo, sensa hiyo mpya inaonyesha kati ya tembo 12,000 waliopotea tayari 7,500 wamerejea, huku wengine 4,500 wakiwa bado hawajulikani walipo, ambapo hata hivyo bado haieleweki wazi ikiwa waliondoka na kurejea tena ama kulikuwa na makosa ya kiufundi kwenye zoezi la sensa ya awali.
Kwa hivi tumeona kwamba ni vyema tutoe hesabu sahihi ili kusudi tuweze kurekebisha mahesabu yetu na tuweze kujua idadi kamili ya tembo ambao tunao, na hii itatusaidia hata katika mipangilio yetu ya siku za usoni tunapojipanga kupambana na ujangili, tujue kwamba ni maeneo yapi ambayo bado ni hatari ili kusudi tuweze kuongeza ulinzi mkubwa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori nchini TAWIRI, Dr. Simon Mduma, amesema kwa kawaida wanyama wakipotea kwa mkupuo na kwa wingi kiasi hicho huwa pengine wameuawa ama kufa vifo vya kawaida, lakini pamoja na kutafuta sana hakuonekana kupata hata mizoga.
Kwenye shughuli yoyote ile karibu, inabidi mfanye utafiti, mwelewe hasa matatizo yaliyopo, muweze kuchanganua habari zote ambazo mmezikusanya, alafu ndio muweze kulenga kwamba ni chaguo lipi zuri zaidi kufanya ili kuweza kutekeleza kwa upande wetu sisi kufanikisha suala zima la uhifadhi endelevu wa wanyamapori.
Sensa hiyo ya tembo ilifanyika kote nchini kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Mei 2014 hadi Novemba mwaka huo, na baadaye majumuisho kufanywa kati ya mwezi Disemba 2014 hadi Aprili 2015, ikitekelezwa na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori TAWIRI wakishirikiana na shirika la uhifadhi la Frankfurt Zoological Society. Ramadhan Mvungi, Star TV, Arusha.